Makachero kutoka kitengo cha DCI Nairobi wameufukua mwili wa mwanamume aliyetoweka miezi miwili iliyopita eneo la Noonkopir huko Kitengela. Habel Omondi mwenye umri wa miaka 45 aliripotiwa kupotea na familia yake tarehe 12 mwezi Septemba. Mshukiwa mkuu aliyewapeleka Makachero alikozikwa Habel Omondi ni jirani wake Kennedy Owino ambaye amekuwa kizuizini kwa siku mbili katika kituo cha polisi cha Kitengela. Mwili huo ulifukuliwa kutoka jumba ambalo linajengwa. Kulingana na mshukiwa, Omondi alikuwa amemuita nyumbani kwake kutengeneza gari na gari hilo lilimgonga na kumuua papo hapo. Polisi walikabiliwa na wakati mgumu kuwafurusha wakazi waliokuwa wamejawa na hamaki waliotaka kumshambulia mshukiwa. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City.
According to him, because that is subject to investigation, he says they were trying to repair a certain motor vehicle, and in the process there was some accident, because the vehicle, the gentleman, the deceased, was just down the vehicle, and then as they were trying to adjust the gears, the vehicle started to move. So in the process, he was pressed down there.